Serikali ya Ufaransa imesema imetenga jumla ya euro milioni 100 kwa lengo la kuisaidia Tanzania katika kuendeleza masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya elimu, mazingira, afya na utamaduni. Akihutubia wakati wa hafla ya kukaribisha Zanzibar ujumbe wa maseneta watatu kutoka bunge la Ufaransa, balozi wa Ufaransa Tanzania Frederico Clavier amesema Zanzibar imebarikiwa kuwa na vivutio vingi kiutamaduni na kwamba msaada huo upo kwa lengo la kuendeleza utamaduni na kudumisha ushirikiano uliodumu kwa muda mrefu kati ya Ufaransa na Tanzania.
Zanzibar imejaliwa kuwa na utalii mzuri, sekta ya kilimo pamoja na uvuvi. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafikia hayo maendeleo. Ufaransa ina mpango kupitia mpango wake wa maendeleo utahakikisha inaisaidia Zanzibar milioni 50 dola katika kufikia hayo maendeleo.
Dr. Omar Abdallah Adam ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, Sensa za Filamu na Utamaduni Zanzibar. Yeye anasema uwepo wa kitengo cha uhusiano mwema baina ya Ufaransa na Tanzania AFZ utaisaidia Tanzania kuimarisha zaidi masuala yake ya sanaa na utamaduni.
Kitendo cha leo wenzetu kuja hapa kutoka Ufaransa, maseneta mbalimbali wa miji mbalimbali kuangalia utamaduni wa Zanzibar, kwa maana utamaduni wa Tanzania, maana yake ni kufanya mahusiano mema kati ya Zanzibar au Tanzania na Ufaransa. Kwa hiyo tunachoshukuru kwamba wenzetu wamefurahia utamaduni wetu na wamependa sana ngoma zetu, hasa ngoma ya Kibati na ambayo imeimbwa na pamoja na ngoma ya Msewe.
Kwa upande wao, wageni waliohudhuria hafla hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Leo mimi furaha sana na balozi na Ufaransa njoo na Zanzibar and na rafiki zote na Swahili and Kifaransa. Mimi watoto wangu watoto tatu na mix Ufaransa, Marabu, Swahili. So leo it's mixed cultural things and is mimi nafurahi sana.
Sasa tupo wageni hapa, lakini tumefurahi sana kuunganisha na watu ya Zanzibari na Ufaransa.
Hafla hiyo ya kukaribisha Zanzibar ujumbe huo wa maseneta wa bunge la Ufaransa ulipambwa zaidi na shamra shamra, furaha na burudani ya ngoma ya Msewe kutoka kikundi cha sanaa cha Kariakoo.